Tukuonye Mbowe pamoja na viongozi wenzako, muache mara moja kutumia vijana wa taifa hili vibaya.
Ikiwa zimebaki siku chache kuelekea maandamano yaliyotangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda kufanyika, huku ikitajwa ni maandamano yaliyobeba hoja ya kuondoa miswada ya uchaguzi iliyopelekwa bungeni, kufufua mchakato wa katiba mpya, bila kusahau hali ngumu ya maisha. Vijana na wadau wa maendeleo jijini Mwanza wamejitokeza kupinga maandamano hayo kwa kusema kuwa hayana afya na tija katika taifa.
Tunaomba wasitishe mara moja maandamano hayo. Naomba nirudie, sisi kama vijana wadau wa maendeleo wa jiji la Mwanza tunaomba mwenyekiti wa Chadema pamoja na viongozi wenzake wote wasitishe mara moja maendeleo haya, maandamano hayo, kwa sababu hayana tija na afya katika taifa letu la Tanzania. Na badala yake nawaomba vijana wote nchi nzima, kina mama, machinga, bodaboda, tuweze kuwapuuza watu hawa na tujikite kwenye dira ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye shughuli za kitaifa kwa ajili ya kuweza kuchochea uchumi wa taifa letu la Tanzania. Na ninasema haya kwa sababu maandamano haya kiutaratibu hayajafuata utaratibu wa kisheria, kwa sababu maandamano haya kwa kawaida unapotaka kufanya maandamano ni lazima pia uwasiliane na vyombo vya ulinzi na usalama. Leo hii Mbowe anahamasisha Watanzania wafanye maandamano, lakini hakujua kama jeshi la polisi siku ya tarehe 24 mwezi huu wa kwanza, jeshi la Watanzania lilikuwa lina ratiba ya kufanya usafi. Sasa huu utaratibu wa kukurupuka sio mzuri. Sasa hebu jaribu kufikiria tu kama kijana unakwenda kuandamana, na kawaida unapoandamana unaweza ukatokea ikafika mahala ukahitaji kunywa maji, unaweza ukajikuta umetafuna vitu fulani ukatupa uchafu. Hebu vuta picha tu kwamba jeshi la wananchi limefanya usafi, alafu wewe unapita na maandamano yako unatupa makopo. Maana yake inaweza kaleta athari kubwa sana.
Katika taarifa yao iliyogusia hoja zote zilizotolewa na Chadema, vijana hao wameeleza kuwa hali ya maendeleo katika taifa hutegemea watu wanaofanya kazi kwa bidii katika taifa lenye ulinzi na usalama.
Watanzania walimtaka rais wao ahakikishe anadumisha amani na utulivu nchini. Hadi sasa tupo salama na amani inadumishwa, tunafanya biashara, lakini watu wanakuja na hoja kwamba asikilizi maoni ya watu. Maoni yepi ambayo asikilizi? Sambamba na hilo, Watanzania walimtaka rais aboreshe huduma za afya nchini, nchi nzima. Mama Samia kajenga mahospitali, vituo vya afya, zahanati, majengo ya huduma za dharura emergency, na kuongeza mashine za kitabibu katika hospitali zetu kama vile CT scan, MRI, X-ray mashine na kadhalika. Kaboresha huduma za mama na mtoto maradufu almaarufu kama M-Mama. Hospitali zetu zote kubwa wana hiki kitengo. Lakini leo wanakuja watu baadhi wanataka vijana wa Tanzania waingie barabarani eti mama ameshindwa kusikiliza maoni ya watu. Watanzania walimtaka Mama Samia aboreshe michezo, kafanya hivyo. Taifa Stars iko AFCON, tumeona na jana kilichotokea. Simba Yanga, mambo ni mazuri, umeona. Viwanja vya kisasa kujengwa Arusha na Dodoma, mipango kabambe alionayo mama ni maoni ya Watanzania, lakini watu wanakuja kupotosha. Lakini pia Watanzania walimtaka mama aboreshe elimu, shule zinajengwa, mitaala sasa hivi anaiboresha, tunaona elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Yote hayo ni mama anafanya. Lakini mbaya zaidi, Chadema wenyewe walimtaka mama, hebu futa kesi ya Mbowe iliyokuwa inamkabili mama wa watu bila hiana. Akasema sawa, akafuta kesi ya Mbowe. Walimtaka tunahitaji mikutano ya hadhara, imebanwa. Akasema sawa jamani, fanyeni. Lakini leo wanawataka vijana wa Tanzania waingie barabarani eti kwa sababu mama asikilizi maoni ya watu. Inaumiza sana.
Mwisho wa mazungumzo yao, vijana hao wametoa wito kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufuatia tamko lao.
Kwa hiyo sasa nataka niseme kupitia tamko hili la sisi vijana ambao ni wadau wa maendeleo wa taifa letu la Tanzania kutoka jijini Mwanza, tunaomba tukuonye Mbowe pamoja na viongozi wenzako, muache mara moja kutumia vijana wa taifa hili vibaya. Naomba nirudie, tunakuonya Mbowe pamoja na viongozi wako waandamizi ambao hawana nia ovu, ambao wana nia ovu katika hili taifa, muache mara moja kuweza kuwatumia vibaya vijana wa taifa letu la Tanzania, kuwapeleka kwenye maandamano ambayo hayana tija katika taifa letu la Tanzania, na badala yake vijana, wakina mama, machinga, bodaboda tuweze kufata dira ya serikali inatuelekeza nini, kwa sababu rais wetu ana nia njema. Na kwa kuhitimisha tu, kuna makundi ya machinga, bodaboda. Leo hii ukijaribu kuangalia katika jiji letu la Mwanza, Mheshimiwa Rais ameshaleta zaidi ya bilioni 1.4, bilioni 3.1 amezileta katika soko la kisasa hapo la machinga hapo Igogo. Lakini pia kama itoshi, mkurugenzi wa jiji tayari ameshakiri kuweza kupokea fedha zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya kuweza kuendelea na ujenzi wa pale, na mkandarasi ameshapatikana.
Hii ni News Update Media, mimi ni Rashid Mlawa.